Leo nitakuongelea wale ambao wanapenda kujipiga mkono. Anyway, good morning kila mtu, kila mmoja, karibuni tena katika chaneli yangu. Naongelelea wale ambao wanapenda kujipiga mkono ndio waweze kukua sawa, wamezoea. Tumeelewana? Kwanza kwa majina naitwa Betty, kwa wale ambao ni wageni, karibuni tena. Natoka kibarua kama kawaida. So nataka niongelelee kuhusu hao vijana ama wanaume ambao hatuwezi kuwaridhisha kama hajajipiga mkono. Sisi kama wanawake. Okay. Kisa chanzo ni nini? Kwanza, mwanaume akishazoea kujipiga mkono, wewe kama mwanamke huwezi kumridhisha. Never. Ni kama vile tu mwanamke akishazoea kujishughulikia yeye mwenyewe, kujitombesha yeye mwenyewe, hakuna mwanamume anaweza kumridhisha. Hakuna. Hata ufanye bidii aje wewe kama mwanaume, ufanye bidii aje wewe kama mwanamke, huwezi kumridhisha. Kwa sababu gani? Ashazoea tayari kujiingiza vidole, kujiingiza zile machine, ama pengine huyu mwanamume ameshazoea tayari kutumia sabuni, ashazoea kutumia mikono yake, ashazoea kutumia mafuta, ashazoea kutumia vitu tofauti tofauti ili kuweza kujiridhisha, right? Sasa hata akikuja kwako, kukuja akutongoze, mkafanye lile tendo la ndoa ili muweze kuridhishana, kufurahishana, hawa watu hiyo kategori hawezi kuwafurahisha, never. Kwanza tukienda kwa mwanaume, nikifika kwa mwanaume, mwanaume anajua spoti zake yeye mwenyewe, mahali ambapo anashika akajisikia yuko strong, mahali ambapo anashika akajisikia hapa nikishika nitamwaga, hapa nikishika sitamwaga, hapa nikishika nitakuwa na handas juu, hapa nikishika nitapunguza, nitakuwako pengine niko chini, moto uko chini, hapa nikoshika pata kwako patanipeleka mahali fulani, stage fulani. Ona. So inakuwa ngumu kwa mwanamke, kwa yeye kumwingia mwanamke na kumbanisha, kwa sababu wanawake wengi hawajui kubana kuma. Reason number one. Reason number two, kuna wanawake hawajui kupump. Waona? So huu mwanamume akikuingia wewe kama mwanamke, na ni wale ambao ni wakulala tu kitandani na kungoja mwanamume afanye shughuli amalize aende, huyo mwanamume it's like ni kama amekuja kujichokesha. Atatoka hapo na ataenda mahali ambapo alikoko yuko, ama kwake, ama chooni, ama mahali popote ajifiche, ajipige mkono, amwage, stori ziishe. Haya, kwa sababu akikuingia wewe huna misuli ya kumshika, na yeye ameshazoea kushika mkono, kushika na mkono na kukaza na kuachilia, kukaza na kuachilia. Kwa hiyo hali ya kujipiga mkono. So wewe akikuja umpatie kuma, umpe kuma akuingie, alafu akwambie pengine fanya hivi, pumua, ama fanya vile utakavyokuwa yakueleza, ili uweze kuwa tight, umshike ili aweze kumwaga, na wewe huwezi kustahamili kwa sababu pengine utakuwa unasikia ni ngumu, kwa sababu muscle zako hazijazoea. So hutaweza kumridhisha huyo mwanaume, huwezi mridhisha. Hao wanaume wameshajizoesha wenyewe. Pia hawezi kustahamili, hawezi ku last long.
Hakaangi muda mrefu kwa sababu ameshajizoesha tayari, pengine anajipiganga dakika 5 ishaisha. So wewe akikuja kwako unataka muende lisali moja ama muende pengine 30 minutes before amwage, na yeye akiingia tayari akishashikwa na lile joto anamwaga. Sasa niambie, huyo mwanamume utawezana naye kweli? Hutawezana naye. Aya, kama wewe uko kwa ndoa na utamfichia bwanako, but at the same time utabidi unatoka nje unaenda kuridhishwa nje na vijana wadogo, na unarudi ndani ya nyumba unakuja kujifanya kambe si wewe. Tumeelewana? Tukishuka kwa wanawake sasa, mwanamke ashajizoesha kujipiga, kujisugua yeye mwenyewe. Huyu mwanamke hata umwingie na mti mkubwa kiasi gani huwezi mridhisha, kwa sababu tayari mwili wako ushazoea, kuma yake ishazoea. Ishazoea nini? Imezoea zile vibration ha? Imezoea zile vibration. Wewe na wewe hujui kuvibrate. Wajua kuingia na kutoka. So itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu ese, walai, itakuwa ni ngumu. Sawa. So lakini tafuta binadamu katika kategori yako wenye ambao unaona unawezana naye, wenye unaona huyu tunaweza kusaidiana. Na pengine kama kwa mfano mko kwenye hiyo hali nyote, huyu ni wa kupiga mkono, huyu ni wa kujipiga vibration, mnaelezana ili ukiwa umefika pale mahali unaona pengine huyu mwenzangu haniridhishi, ni lazima nifanye jambo fulani ndio niweze kufika mwisho kileleni ama niweze kuridhika. Unamwambia, mimi nikimaliza hapa jamani, kwa sababu hapa sasa ni wapenzi ama tumeoana, lakini hata vile utakavyokuwa unafanya mimi sitafika mwisho, sitafurahia. So ni lazima nitumie kitu fulani ndio niweze kuridhika. Hivyo ndo wazungu wanafanyanga ama Waarabu wengi. Hiyo ni siri nawaambia, lakini hakuna mtu atakayewaambia. Hivyo ndo wao wanafanyanga, kwa sababu most of the Warabus they have the small kako kating. Na hao wanawake nao wamezoea hizi mashine za huku barabarani ambao sasa ni kubwa kuliko mabwana zao. So anamueleza, mimi nikimaliza naona pengine sitaridhika, nitafanya nini? Haya, wanaelewana. Ama huyu bwana anaamua anamtafutia bibi yake mwanaume. So sometimes they don't, kuna wao Waarabu wengine they don't care, tunawaona huko, anamtafutia ama huyu mwanamke anatafuta mwenyewe mwanamke mwanaume ama ma house boy. Haya, anashughulika na yeye. Bwanake kama hamridhishi yeye, bwana ni wa watoto wa kuzalisha nyumbani, the same same mabwana. Ukiona bibi hamridhishi, anatafuta mwanamke huku nje, wa Morocco, wa Ethiopia, wa Filipino, wa Thailandi. Haya, hao ni wa kuwafurahisha. Pengine akitaka bahati nzuri ama bahati mbaya akuzalishe mtoto mmoja ama watoto wawili. Okay, lakini bibi yake kule nyumbani ni wa kuzaa, yule ni wa familia. Huyu wa huku nje hawezi kumpeleka nyumbani na hawezi kujiintroduce, si kama vile Kenya. Kenya mtakuja utangoja bwana akufe leo ndio unaenda kujitokeza, hata mimi ni mke wa pili, hati ho mimi sijui ni nani, ya nimekuja kujiintroduce ndio bibi wa kwanza nijue. Huku hakuna hizo tabia. Wewe ukishazalishwa kaa huko huko vichochoroni na uendelee na maisha yako hivyo hivyo. Tuona tumeelewana. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana na tuendelee kuelimishana, si ndio? Tuendelee kuelimishana leo, kesho na kesho kutwa, tuko pamoja nawapenda sana.